Vyama vya ushirika wa kuweka na kukopa ni nguzo muhimu katika uchumi wa mwanachama na nchi yoyote ile. Katika nchi za wenzetu, kiwango cha uchangiaji kwenye uchumi au kwenye pato la taifa vinachangiwa kwa sehemu kubwa na vyama vya ushirika. Sisi kama taasisi tunawahimiza wafanyakazi wetu kushiriki kuwa wanachama wa chama cha ushirika, na kama ambavyo mmesikia mwenyekiti alivyotoa taarifa yake, kati ya wafanyakazi 7,000 wa masharti ya kudumu, wafanyakazi zaidi ya 6,000 ni wanachama wa TANESCO SACCOS, na tunaendelea kuhimiza wengine nao waingie, na hata wale waajiriwa wapya tutakao waajiri nao waingie, kwa sababu tunaamini ya kwamba kuingia kwao kutainua uchumi wao, lakini pia watachangia kikubwa katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni hamasa yetu na rai yetu kwa wafanyakazi wengine popote walipo kuhamasika na kushiriki kwenye vyama vya ushirika wa kuweka na kukopa kwa ajili ya kuinua vipato vya wafanyakazi wao.
Tuko hapa leo tunafanya mkutano mkuu ambapo uongozi unakutana na wanachama ambao tunatumia utaratibu wa uwakilishi. Kwa hiyo kuna wawakilishi hapa kutoka matawi yote ya TANESCO nchi nzima ambao wanawakilisha wanachama wanaopata 6,000 wa TANESCO SACCOS. Kwa hiyo tunakutana kujadili mambo mbalimbali, kutoa taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za fedha kwa mwaka uliopita, mwaka 2021. Tunao mpango mkakati ambao tunautekeleza. Kwa hiyo tunatoa taarifa za mpango mkakati, tumefikia wapi, na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika utekelezaji wa mpango mkakati. Tumefanya tathmini ya utekelezaji, kwa hiyo tunatoa taarifa kwa wanachama. Lakini pia tuna mambo mengi ambayo tunayatolea taarifa, ikiwemo taarifa za fedha, tulifanya nini, tumefika wapi, na kwa kiasi kikubwa tumepata taarifa, tumepata hati safi kutoka kwa mkaguzi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo tunajivunia hilo na tunafikisha kwa wanachama wetu kama taarifa. Uwepo wa TANESCO SACCOS unainufaisha sana jamii. Kwanza wanachama wetu ambao wamesambaa nchi nzima, wanachukua mikopo mingi ambayo wanafanya shughuli za ujasiriamali, shughuli nyingine za maendeleo. Lakini pia sisi kama chama tumeanzisha utaratibu wa, kuna msingi wa 7 wa vyama vya ushirika ambao unazungumzia kuijali jamii. Kwa hiyo huwa tunatenga pesa kwa ajili ya kuijali jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumetengeneza mashuka kwenda kutoa msaada kwenye hospitali ili jamii ya Watanzania waweze kufaidika pale, kwa sababu sisi kama wanachama, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu wametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo tunaanza na hospitali ya Ocean Road. Of course ni mpango ambao tulikuwa nao toka miaka iliyopita, kwa hiyo tunaurudia tena. Miaka iliyopita tulitoa hiyo misaada ya mashuka kwenye hospitali zote za nchi, hospitali zile za rufaa. Kwa hiyo tunaanza tena, tunakwenda Ocean Road na hospitali nyingine 6 kwa mwaka huu. Hicho ndo kitu kikubwa katika tunachofanya katika kuijali jamii.
Katika chama hiki mimi nimenufaika sana sana. Kwanza, mara ya kwanza nilivyoingia tu katika chama, nilikuwa nina hamu ya kujiendeleza katika masomo. Sasa nikawa nina kiasi kidogo tu kilikuwa 500,000. Na kipindi kile kukawa kuna, ilitokea kama vile, ilitokea kama yani bahati fulani ilitokea mara moja tu, wakaongeza mkopo, wakasema watu watapewa mkopo mara tatu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nahitaji fedha ya kwenda kusoma. Nikapata ile fedha niliyokuwa nahitaji mara tatu. Lakini ilitokea ni kama by chance. Kwa hiyo nilivyopata tu mkopo wangu nikaenda shule, nikamaliza shule, na hiyo chance haikuwepo tena, ikarudi katika mara mbili. Kwa hiyo kuanzia pale nikaendelea na wanachama wangu. Kwa hiyo nimefanya mambo mengi. Watoto wangu nimewasogeza shuleni, wamemaliza vyuo kwa ajili ya SACCOS. Na mimi mwenyewe nimefanya miradi mbalimbali, ninafuga kidogo kidogo, sio kiasi kikubwa sana, lakini walau nafuga ambayo pia ina sustain pamoja na mkopo, lakini napata fedha nyingine kutoka kwenye Ufugaji wangu wa kuku wa mayai au wa nyama naongezea katika kuwasomesha watoto wangu. Kwa hiyo hiki chama kwa kweli cha SACCOS, yani mimi siwezi kukisahau. Na zaidi ya hapo mpaka nimewahi kupewa zawadi kama ambavyo mmeshuhudia wengine wamepata zawadi leo, kuwa mkopaji bora. Kwa ile mara ya kwanza walipoanza kutoa zawadi, mimi nilikuwa nambari 1 kupata zawadi. Kwa hiyo yani siwezi kukiona hiki chama kwamba ni cha namna gani. Mimi nashawishi wanachama wengi wajiunge, waweze kukopa bila wasiwasi, lakini zaidi ninawashawishi sana wasiwe na hofu sana kuhusu kuingia katika kuweka fedha zao kupitia akaunti ya FOSA, yani ile front office. Wanaamini mabenki, lakini wameshindwa kujua kwamba kwa kuingia katika FOSA wanakuza mtaji. Changamoto zipo, lakini hizi changamoto ni za muda mfupi kwa sababu tu mfumo ni mgeni kwetu, lakini pia unaendelea kuimarishwa na kuboreshwa. Kwa hiyo ningependa sana wanachama wengi wajiunge kukuza mtaji wetu, na ili sisi tuweze kuendelea kuwa chama ambacho ni chenye manufaa na kilichokuwa kinaongoza katika Tanzania.